Ni siku ambayo siasa za Waluhya, ukipenda Wanamulembe, zimekuwa za kukata kauli.
Political brokers, political opportunists, political ne'er-do-wells and political misfits. Game yenu imekwisha leo.
Na hili sasa limekuwa ni azimio la kijiji cha Kibengei, azimio la jamii ya Waluhya, azimio linaloonekana sasa kumtema mgombeaji wa urais Musalia Mudavadi. Ni msimamo mkali ambao hata mgombeaji wa urais Eugene Wamalwa unaompelekea kusimama kidete na kusema yu tayari kuacha ndoto yake ya urais.
Mimi nitakuwa mstari wa mbele kusalimu hiyo amri na tuweze kurudi pamoja na my brothers hapa. Because I know that if you want to walk fast, walk alone. If you want to go far, walk with others. Na hiyo ndio tunaweza sema declaration ambayo tumetoa siku ya leo kwa matanga ya Mangu Liechi. Historia inaandikwa.
Ni azimio linaloonekana kubadilisha siasa sio tu za mkoa wa Magharibi bali hata siasa za nchi nzima. Na huenda hizi ni siasa za kukabiliana na yale madai ya kuwa baadhi ya wanasiasa ni miradi au project za Ikulu.
Mimi nawaambia wale ambao walikuwa wanasema Mudavadi ni muoga ataweka reverse gear, nataka wajue gari yangu gear ya reverse imevunjika, hakuna.
Na kuungana kwa jamii hii sasa, ambapo kuna wabunge 23 na kufikia sasa ni wabunge 7 pekee waliosalia upande wa Musalia Mudavadi, utasema Waluhya wameanza kucheza karata za kisiasa.
Na mimi nimemwambia ndugu yangu Mudavadi, hakuna haja yeye kutafuta Wetangula peke yake waongee, baadaye atafute Eugene peke yake waongee, baadaye atafute Jirongo waongee. Hiyo ni kazi bure. We must talk as a family. We must talk as a team. We must talk as a community.
Jamii hii ya Waluhya sasa inarudisha ile historia ya chama cha Ford. Sauti wanayotaka kuzungumza ni ile ya kujenga nyumba moja Ford. Na maswala ibuka sasa ni wapo ule uhusiano wa kisiasa baina ya Eugene Wamalwa na TNA au muungano wa G7 umezikwa na Cyrus Jirongo iwapo amehama nyumba ya URP.
Mimi tumeketi tumekula dina na Mheshimiwa Wetangula na Mheshimiwa Eugene, tukakubali hizi Ford zikuje pamoja. Zikiwa pamoja tutafika mahali. Tumeketi na Mheshimiwa Chris Okemo jana, amesema nyinyi endeni Ford zikiwa pamoja, Jirongo mimi nitaungana na wewe kwenda tuingie huko Ford.
Hivyo kama kuna mtu ambaye anafikiria akitembea na Wakoli, Wakoli atampa kura ya Waluhya au ya Bukusu, tunaenda mpaka mwisho. We are going up to the end. We have no any other negotiation, you must join us.
Na huku kukuja pamoja kwa vyama vya Ford, swala ibuka, wataelekea wapi au jamii ya Waluhya itasimama tu kama jamii? Purity Mwambia, KTN Leo.